Mimi nawashukuru sana kwa kuishi vizuri na Wakenya wote bila maneno mengi. Msikubali kuuziwa tabia ya kukejeli ama kuchukia mtu kwa sababu labda anaongea lugha tofauti ama mahali alizaliwa ni tofauti na mahali wewe ulizaliwa. Do not allow, because we have only one country called Kenya, which is our home for all of us. I am very proud of the Maasai community, and I want to call on all communities to treasure national unity and to be patriotic. We must love our country with our hearts. We must love Kenya as our homeland, because all of us, God puts us here for a purpose. As we do that, let us be patriotic. You don't have to agree with your leaders, but please pray for them. The leaders you have, pray for them today. And if they are not good enough, tomorrow you'll have a chance to look for other leaders. But the person now occupying whatever position, pray for them that they may succeed.
Si ndio? Na unajua uzuri, mimi naambia hawa watu ukweli, tunatoka kwa serikali tuende wapi? Where do you want us to go? Tukaombe hizi vitu wapi? Saa hizi kama ningekuwa naomba kama deputy president hayuko hapa, tuache mchezo, tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu na tuwaombee Mungu. Then hizi vitu tunaomba tunafanya nini? Lakini ukienda kusema huko vitu mnasema, nasikia huko, si hapa, hapa kwangu muache. Sisi tuko chini because that is where everything is. Si ni kweli? Kwa hivyo hao watoto tunaomba tu wapatie dining hall.
Na naibu wa rais, we as people who are with you helping the Kenya Kwanza government to push the agenda of uniting the people of Kenya, we feel proud that in your leadership, Kenya is in a better space, in a better place, having a good trajectory into the future. Na ndiye hata saa zingine tunasikia kidogo uchungu ya kwamba kunaweza kuwa na kikundi fulani ya viongozi ambayo wanaweza simama mahali fulani, wanaanza kusema kabila fulani, mtu fulani hatutaki tuone akikuja Narok, kwa sababu that is not really what we supposed to be saying. Nasikia juzi jana, ni mtanisamea tuko kanisa, lakini jana nilistuka tu watu fulani walikuwa kule, nasikia ilikuwa ni homecoming kule kwa mahali dada wetu Ntimama ametoka hapo karibu Rotian, wakisema tunapatiana onyo, we want so and so, hatutaki mtu fulani akuja Narok, hatutaki kabila fulani akuja wapi, kabila fulani ni, you know, once we start identifying ourselves in line of tribes, clans, sex and gender, hapo ndio tutakuwa tumepotea njia, right? Because the greatest treasure, kando na dhahabu na mambo mengi na maendeleo, human resource ambayo tuko katika kama taifa la Kenya, the most treasured resource we have as a country is peace. And the peace of our people is founded on us being one thing, indivisible communities of tribes of all Kenya. Na tubidi tushike katika hiyo laini, kwa sababu kwa njia hiyo tu ndiye Kenya itaweza kuendelea mbele.
Si ndio? Na unajua uzuri, mimi naambia hawa watu ukweli, tunatoka kwa serikali tuende wapi? Where do you want us to go? Tukaombe hizi vitu wapi? Saa hizi kama ningekuwa naomba kama deputy president hayuko hapa, tuache mchezo, tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu na tuwaombee Mungu. Then hizi vitu tunaomba tunafanya nini? Lakini ukienda kusema huko vitu mnasema, nasikia huko, si hapa, hapa kwangu muache. Sisi tuko chini because that is where everything is. Si ni kweli? Kwa hivyo hao watoto tunaomba tu wapatie dining hall.
We are building a center of excellence, Your Excellency, with the Konza City around here, one of the biggest in the country, because That center of excellence ni hiyo tu peke yake in Narok County na inajengwa hapa na Rariangani. Your Excellency, inawekwa karibu iwekwe wako roofing. Inaitwa Center of Excellence, it's an ICT hub being done by Kwanza, ile Kwanza Technopolis zile iko pale, is it in Machakos? Hapo tu Machakos. Your Excellency, I would request you ukikuja, because I want you to come very soon. We have actually placed in this budget the modern market in this area. Na vile tulikuwa tunaongea nawe jioni ukaniambia we can ground break. So sasa tukuje tukule siasa kwa sababu haikuwa siasa leo, ilikuwa maombi. Lakini kwa sababu maombi inakulete pia vuta hiyo modern market ikuja haraka. Kuja to ground break so that hao watu wetu, kwa sababu bado ukienda pale ni pathetic pale wanafanyia kazi, wamama, wababa, whoever does it. And in this budget tuliweka 179 million ijengwe modern market hapa so that our people can have a very decent place.
Zawadi ya kiongozi is criticism. Unajua tuko na mashida kweli. Hata when you are doing good and offering the best, bado tu unakuwa criticized. Mpaka nasikia wengine walikuwa wanasema ati huyu mzee anaongea namna hii, naangalia hivi, unajua sasa mimi najua professor. Hata Uhuru wakati alikuwa Hague, mwenye kumrudisha Uhuru mpaka kuja kuwa rais wa kuwa na William Ruto ni nani? Hawa wanasema sijui nini, walikuwa wapi wakati hiyo? Alikuwa anafanya nguo ile hata ya generals, anasimama hapa ndani ya budget. Mpaka niliuliza siku moja, kwani wewe umekuwa operation officer? Kila wakati napiga simu huko kwa valleys, akivaa ile nguo ya kijenerali. Kwa hivyo we are with you, Your Excellency, we'll pray for you. Na ninataka kusihi kanisa nikimalizia. Mambo majukumu ya uongozi ni magumu. But we call and implore the church to pray for us. Tuombee taifa letu la Kenya kwa sababu hatuna Kenya lingine. This is the only country we have as a nation. Kwa hivyo naomba sisi wote kwa kauli moja tukae pamoja, tusaidie viongozi wetu ili Kenya yetu iweze kupiga hatua.
Serikali hii tukiongozwa na Rais William Ruto tunasikiza maoni mbalimbali na maoni tofauti ya Wakenya. We are a listening government. We don't know it all. The programs we have can be improved. We don't mind criticisms. In any case, we have been told criticisms is part of our job description. What we are against is burning the country, dividing the country, and pulling the country backwards. But positive criticisms, correcting us, helping us improve on the programs we have, we are ready to listen and to improve. Because government, like every human enterprise, is not perfect. So we are willing to be advised. Wakati tulianza hii SHA, mchungaji mmoja hapa alikuwa anaongea mambo ya SHA, mzee mmoja hapa. Wakati tulianza, some of the things we are doing now were not in place. We picked them from input from the public. They were saying this one is not working right. There is a problem here. There is a problem there. Today, this health program, ya SHA, is much better than it was when we started. And we want to give credit to all those who gave us positive criticism, because to criticize is not necessarily to hate. Kwa hivyo, wale wako na maoni tofauti, please endeleeni kutupatia maoni. We have no problem. We are not perfect. We'll keep on improving. But as long as we are in this mission, we will stay focused and we will not allow anybody to destroy the unity, the peace of our country. Na hatutaki vile nilianza kuchanganya maneno ya kanisa na mambo ya siasa. We don't want.
Maendeleo sawa, lakini politics hii ya kubishana, ya kushindana, ya kufanya, we don't want those things in church. Mwenye anataka kupiga kelele aende pale kwa soko akapiganie kelele huko, although also that is a useless way of doing politics. Ama namna gani? Watu wanatusumbua hapa, sijui nani ataserve term ngapi, sijui nani ako na term ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision. Bana tisha tisha hata na hujui mambo ya kesho, hata wewe hujui utakuwa wapi, au unatisha watu hapa kama wewe sijui ni nani. Si namna hiyo? Hati sijui nini nini. Sasa Mungu akisema William Ruto ataserve 10 years, utafanya nini? Utadu? Kuna kitu utafanya? Ama namna gani? Nilisikia wakisema hapa two term, hapa tu nimesema two term, two term. Nikasema sasa hakuna mtu hata ametuma hao wanasema two term. Si ni Mungu amewatuma jameni? Yeah, so watupatie break.